Hii ni wiki ya ngapi unatumia dawa?
Nimetumia siku 10 na ngapi? 12.
12. Tumepima wakati mbaya kweli, adhana hii. Tumekaa sehemu. Ukipona utanipa nini?
Dokta, mimi hata sitaki kusema chochote.
Ah, ndio nauliza.
Yaani siwezi kusema chochote. Maana
Kwa maana unipi chochote na useme chochote.
Sio kama si hata sijui niseme. Tuombe tu Mungu.
La haula wala quwata illa billah.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
La haula wala quwata illa billah.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على
Allahu akbar.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم رب هذه التامة والصلاة القائمة على سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة ودرجة العلي الرفيع والبعث مقام محمود الذي وعدته برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لي ولوالدي، اللهم اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. صلى الله على محمد وآل محمد. الحمد لله رب العالمين.
Mimi nitakushauri jambo moja.
Ndio.
Jambo la kwanza, ambalo nitakushauri, usianze mahusiano na mtu bila kujua afya yake,
Sawa.
hata awe ana hela kama nini. Unajua tatizo lenu na nyie nao, hela zinaleta shida. Au tatizo nini?
Labda tatizo ni hilo.
Tatizo ni hela. Sasa wewe unamwamini vipi mtu ambaye hujui historia yake, hujui nini, alafu umesema ni mke wa mtu? Vipi unaamini unaanza naye mahusiano?
Ni hivyo tu imetokea.
Kwa hiyo isitokee tena, kwa sababu
Ndo najifunza, eti hapo ndo najifunza.
inakugharimu muda, mawazo, alafu maskini ya Mungu huenda mzee hajui, kama hivyo unasema kweli hajui. Baba yako akijua utampa mapresha yasiokuwepo. Akiwa baba kama mimi ndo sijali, lakini sasa na baba mwingine mtoto wake akiumwa network inakata, anahangaika nini na nini, maugomvi na mama yake na nini, bila sababu yoyote ya msingi. Kwa hiyo jaribu kwenda taratibu ili uweze kufikia katika hatua nzuri. Mimi ugonjwa wako kama utakuwepo labda 5% 4%. Kwa hiyo naamini ukipima tena, kwa tutakupa mwezi mmoja, miezi miwili, tunapima, basi uendelee na maisha yako.
Dokta, salamu alaikum.
Salama na hali yako.
أشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله،
Ramadhani wasifanye kazi, kwa napata kero kama hii.
نسألك